Kamati ya Kitaifa ya Usalama imeamrisha kufungwa kwa machimbo yote ya mawe katika kaunti ya Mandera kufuatia hofu ya mashambulizi kutoka kwa kundi la Alshabab. Wachimbaji mawe wametakiwa kutafuta njia nyingine za kujikimu hadi pale marufuku yatakapoondolewa. Abdul Kafar Hussein anatuarifu zaidi.
Libon Odhiambo ni mchimbaji mawe katika mji wa Mandera na amehudumu hapa kwa muda mrefu. Anajikakamua angalau aweze kukidhi mahitaji ya familia yake pasi na kuhatarisha maisha yake licha ya tishio la shambulizi kumkodolea macho kila uchao.
Tunaona shida, saa ingine tunapoteza karibu siku 4 3 bila kupata kazi, na hiyo tukipoteza siku 2 3 bila kufanya kazi, watoto wetu na familia wetu wa nyumbani wanakosa chakula ya kukula siku hiyo.
Wachimbaji hao wanaelezea masaibu wanayopitia huku wakitaka serikali kuwaruhusu kuendelea na biashara hiyo ili mradi wavune pato la siku.
Sisi kile kitu tunaomba serikali yetu, haswa kuanzia hapa Mandera hata serikali kuu, ni vizuri wa consider sisi wanapoketi vikao yao wajue tuko hapa na tuna mahitaji yetu na majukumu yetu.
Lori moja ya mawe inasaidia watu 26, kuanzia mtu wa tabuza, mtu ya lori, tandboy, dereva, kila mtu akona mtoto na inangoja hiyo gari mawe moja, lori moja ibebwe. Ikisimama watu watakula nini? Wataenda wapi? Watasoma wapi?
Hata hivyo, kamati ya kitaifa ya usalama imetoa amri ya kufungwa kwa machimbo yote katika kaunti hiyo kufuatia ripoti ya ujasusi inayoashiria azma ya kundi la Alshabab kuvamia maeneo ya mipaka.
Mnajua security vile imeimprove na mnakubaliana na mimi imeimprove. Sasa hawa wenzetu hawa Alshabab wakikosa hard targets wanatafuta soft target, na soft target moja ni kama hawa watu ambao wanakaa kwa timbo kukata mawe.
Aidha, kamishna wa Kaskazini Mashariki Nicodemus Ndalana ameonya wamiliki wa machimbo hayo kutofungua hadi pale serikali itakapohakikisha hakuna hatari ya mashambulizi.
Kwa sasa tumekubaliana sitafungwa na sifungwe kabisa, na mwenye atakubaliana ziendelee nao, kile kitatokea yeye mwenyewe, kama ni security ya hapa watakuwa responsible.
Mwaka wa 2014 wafanyikazi 50 walipoteza maisha yao kwa kipindi cha wiki mbili, hatua iliyopelekea serikali kufunga uchimbaji wa mawe eneo hilo. Abdikafar Hussein, Runinga ya Citizen, kaunti ya Wajir.